Best shows ever.
Yo, yo, ati woza, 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 kama woza watu wangu wa pwani ya Yesu tena siku nyingine tena ya furaha kabisa, maana Mwenyezi Mungu ametujalia tumeona hii siku hii bana, hii siku ya furaha kabisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya ni kwa kutupatia pumzi, na pia tuwaombee wale wagonjwa ambao wako hospitali, maana by the way huku nje bana kuna watu wanaumwa bana, kuna watu wanaumwa sana tena zaidi, tuwapatie maombi yasiyopungua. So guys, niliwaambia aje, kimechemka, kimechemka na kimewaka. Mfanye aje? Chai imefanya nini? Chai imechemka, vikombe za kuosha ndio zimefanya nini? Zimekuwa kidogo. So guys, kama kawa kama dawa nakwambia siku tukifika hapa kitu cha kwanza fanya nini? Kitu cha kwanza ni utume kale kemoji na tumie ile comment safi kabisa, maana nakwambia nakupenda kama mwana family. So guys, iko hivi, leo hii mambo imechemka, mambo ni moto. Chai ya leo ni hot kuliko pasi. So guys, make sure ufanya nini? Make sure umesubscribe hapo, unaweza kutana na notification bell before tufike update ya leo. So guys, iko hivi, mimi venye niko hivi, by the way uliona nilipona, namshukuru by the way, na pia Daktari Obina namshukuru sana, maana yeye ndiye afanya nini? Yeye ndiye anafanya niko hali yenye niko saizi, nimshukuru sana sana tena zaidi. So tulikuwa tumetembea na Obina tukarudi, after tumerudi na mimi hapa hivi naweza sema kuwa nilikuwa nimeambiwa nisiongee kitu, but saizi nimepatiwa ruhusa ya kuongea kitu ambacho naongea saizi. Unaona? So after tulikuwa tumetoka, after kurudi tulikuwa tumeambiwa vitu mingi sana ambazo zitakuwa zimefanyika na Obina. Kuna vitu ambazo alikuwa ameambiwa afanye ama anaweza kuwa na uwezo wa kuona kitu fulani na fulani. So Levin akatupigia simu akasema kuwa this girl called Ruby ati ame request kuwa anataka kufanya, anataka kumuona. So basi tunge sita si tukafika pale kwa interview, tumeongea pale mbili tatu, Ruby akafika. Ruby kufika hapa kweli, kama hata kweli alikuwa Ruby, sijui niweke aje ama sijui niseme nini, hata kama kweli alikuwa Ruby ati ni sawa, lakini update ya leo iko hivi. After Ruby amefika pale, Ruby tumemzoea kuwa akifika kwa stage ama akikuja kutuona, alisema kuwa kuna shida ya macho, anakuanga amevalia zile glass na anakuanga na kale kakibeti kake anabebeanga ndani ka panty. Yeah, last time nikiangalia niliona ilikuwa panty, mimi mwenyewe nilishuhudia hivi hivi. So amefika pale leo hajakuwa na hizo vitu, hata ile bag yenyewe hajakuwa ameibeba. Alafu alikuwa anaongea Ruby, anasema kuwa eti mimi mliambia niwapeleke ushago, siwapeleki, mara sijui nini, hata mambo ya kutagia Sally muache, mara nini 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 na nini. Okay, mimi nitaweka wazi niseme kuwa Obina alikuwa ashajua kuwa huyu si Ruby. Hii ni image ya Ruby imefanya nini? Imekuja kwa sababu gani? Alikuwa ashaambiwa kila kitu na daktari wake. So pale after dem ameona kuna akili Obina ameshajanjaruka, ameona akawa ni kama anataka kufanya nini, anataka kuhepa. So mimi pale ndio nimekimbia na nikamshika. Kushika mimi nimestaajabu ya Musa kabla sijaona ya Firauni, maana Obina pale alikuja kwa stage hapa pale ama kwa interview alikuwa amebeba ile nini yake na kamtungi hivi na kalikuwa na maji ndani, mimi sikuwa najua kazi gani. Lakini sasa hapo nimestaajabu after kushika huyu dem na after alikuwa anataka kukimbia hapo, mimi mwenyewe hata bado saizi nashtuka na nashangaa kuwa dem alikuwa anajifanya Ruby ambaye inasemekana ni Sally ageuzwa kuwa samaki. Mimi hata nimestuka na nimestuka hadi penye niko hapa sijui niseme nini. Dem ambaye alikuwa anajifanya Ruby amegeuzwa kuwa samaki na Obina amemuhifadhi. So guys, mambo imechemka, usibanduke. Chai ni mingi na ni moto, vikombe za kuposha ndio zimekuwa kidogo. Tafuta kitu tunaweza posha naye chai. Na guys, sijui niseme aje, lakini update ya leo ni kuwa after Obina kutibika ama kurudi sawa, alitembelea daktari wake na kuna nguvu ambazo mimi niseme ni nguvu ambazo amepewa ama nini na nini za confirm nini na nini. After dem, kuna dem ambaye anaitwa Ruby alipiga simu kwa anataka kumeet na Levin na sisi. Kwanza sisi anataka kutuona sisi. After amekuja pale ameongea ushiti mingi sana, na after ame notice kuwa Obina amesha notice hiyo yeye ametry kukimbia na kukimbia, mimi nikamwambia nikamshika Obina akamsijua amemfanyaje, dem akageuzwa kuwa samaki. Hiyo ndio chai ambayo nimekuwa nayo leo na ni chai ambayo ni moto kabisa, chunga isikuchome. Unajua pe tunapatana kwa chai kamili, update full kabisa pale kwa Levin TV. Sina mengi ya kuongea, nawapenda sana kwenye mnanipenda na wenye mnanichukia pia mimi nawapenda. Oh, mimi siwachukii, mimi nawapenda. Sina mengi ya kuongea, chai niachia siku ya leo, na nikimalizia siku yote mimi usemaje? Mimi husema always peace.